Ngoma za jadi zilihamia mkoani Mbeya weekend hii ambapo Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Trust aliweka mashindano ya ngoma hizo kwa kushirikisha vikundi mbalimbali nchini kutoka mikoa 15. Washindi walijinyakulia zawadi mbalimbali kama vile pikipiki na pesa taslim, ambapo zaidi ya shilingi milioni 51 zilitolewa.
Kwa tamasha la 2018 tunapenda kwa sababu tuna mpango wa kushirikisha mikoa yote Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo wale wanaotoka mikoa ya nje ya Mbeya ambao chakula chao ni tofauti na cha huku, tafadhali mtakapokuja kushiriki mwakani mje na vyakula kutoka huko makwenu, ili na sisi tuje tuone Wamasai nakula nini, Wasonjo nakula nini, Wasukuma nakula nini. Sawa jamani, kwa hiyo mwakani tutakuwa na ngoma lakini pia vyakula. Ananikumbusha hapa kwamba ugali, basi tutaona kama ugali ule uko tofauti na wa huku Mbeya. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu marathon ambayo huwa tunafanyia Mbeya mjini. Sasa marathon ya 2018 itafanyika mwezi March, tutatangaza tarehe. Niwaombe watu wa nyanda za juu kusini, kwa sababu sisi ni wajuzi wa mbio fupi na sio mbio ndefu. Mbio ndefu huwa zinatoka maeneo ya kaskazini kule. Hata mwaka huu tulipofanya zawadi nyingi zilienda upande ule, kwa sababu sisi ni wataalamu wa mbio fupi. Lakini mwaka ujao 2018 tunaamini Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafanya mbio za kila aina. Kwa hiyo watu waanze kufanya mazoezi tayari kwa kupata zawadi Mbeya mjini tutakapofanya marathon March 2018. Jamani, tuna wakimbiaji hapa? Basi tufanye hayo mazoezi, tupande na hiyo milima ili tukapata hizo zawadi zetu badala ya kuziacha zikienda sehemu nyingine. Baada ya kuzungumza hayo, kabla sijaingia kwenye kuwataja wadhamini wetu, nizungumze tu jambo dogo kwamba ngoma hizi, pamoja na kwamba wenzetu wa Masai walijaribu kuonyesha hapa kwamba zamani walikuwa wakipigana na watu ambao wanaishi nao kule, lakini sasa wanaweza kuishi kwa umoja. Sasa huu utamaduni unaweza kuona namna ambavyo umeweza kuleta makundi mbalimbali hapa na hatujaona watu wakipigana. Kwa hiyo tunaweza kuwa wamoja, tunaweza kushirikiana, tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa mshikamano. Na hivi vikundi vyote vya ngoma vinaishi sehemu moja tu, ambao na wenyewe nitawataja hapa nikiwashukuru kwa ajili ya kazi kubwa walioifanya, na wala hatujasikia kwamba wanagombana huko kwamba mimi hapa nimekaa hivi, mimi hapa nimekaa hivi. Kwa hiyo asanteni sana wananchi wa Tanzania mlioshiriki, lakini pia wenzetu kutoka Malawi, asanteni sana kwa kuja kushiriki huku nchini, na mwakani tunaamini tutapata nchi nyingi zaidi zitakazokuja kuonyesha utamaduni wake hapa, na bado tutashirikiana nazo na bado tutafanya kazi nao vizuri, na tutawaonesha kwamba Tanzania ni nchi ya amani na sisi tuna uwezo wa kuwapokea watu wa kila namna.
Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastasia Wambura alikuwa mgeni rasmi katika kufunga mashindano hayo.
Kwa kweli tamasha limefana sana, hongereni sana. Tulia oye! Tulia oye! Mheshimiwa Dr. Tulia, Naibu Spika, jambo hili ni kubwa na inawezekana isiwe rahisi sana kupima ukubwa wake kwa baadhi yetu. Lakini binafsi ningependa nieleze mambo mawili matatu ambayo yamejitokeza katika tamasha hili. Jambo la kwanza, tamasha hili limejenga umoja. Tangu asubuhi nilipofika, nimeweza kuona baadhi ya watu ambao wengine wametafutana kwa miaka, lakini wameweza kukutana hapa leo. Ni jambo kubwa. Tulia oye! Lakini pia limejenga umoja baina ya wachezaji au wasanii kutoka maeneo mbalimbali. Ni jambo kubwa na ni swala la kupongeza sana. Lakini pia tamasha hili limeonyesha utajiri mkubwa ambao tunao wa kiutamaduni katika nchi yetu. Tuna uanuai mkubwa sana wa utajiri Ambao bila tamasha hili wengine pengine tusingeweza kugundua kama tuna uanuai wa utamaduni katika nchi hii. Lakini pia tamasha hili limetoa elimu. Binafsi nimeelimika na nimegundua kwamba wananchi wetu wana kiu. Wana kiu kubwa ya kukutana pamoja na kufanya tamasha la ngoma za jadi au ngoma za asili. Nashukuru sana kwa elimu hii ambayo umetoa, na inawezekana si mimi peke yangu ambaye nimegundua kiu hii. Inawezekana Watanzania wengi wameweza kugundua. Tulia Trust oye! Jambo jingine, tamasha hili limefungua milango ya utalii. Nimekuja hapa nikiwa naibu waziri mwenye dhamana, lakini leo mimi nitajiita ni mtalii, na ninaamini hata wenzangu ambao wametoka katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Ndassa, leo wewe ni mtalii. Mheshimiwa Mwamoto, wewe leo ni mtalii. Kwa hiyo tumekuja kutalii katika wilaya yetu ya Tukuyu, na nadhani utalii isieleweke kwamba ni lazima watu watoke katika mataifa ya nje. Utalii wa ndani pia tunauhitaji sana. Tulia Trust yoye! Jambo jingine lakini si la mwisho kwa umuhimu ni kwamba tamasha hili linaweka msisitizo kwa wananchi wa taifa letu kuadhimisha siku ya uanuwai wa utamaduni ambao huwa unafanyika tarehe 21 mwezi wa 5 kidunia. Siku hii iliwekwa kutokana na azimio la Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO, azimio namba 249, kwamba iadhimishwe kwa ajili ya wananchi au jamii mbalimbali kuenzi utamaduni wao, lakini pia kuthamini utamaduni wa wenzao.
Mwambulo kutoka Busokelo.
Anachukua nini huyo? Wa kwanza au ni hela tu?
Pikipiki.
Busokelo anachukua nini?
Mwambulo kutoka Busokelo ni mshindi.
Ngoja ngoja kidogo Chief Jaji. Umesema Mwambulo na anachukua nini? Ni pikipiki au mmekosea?
Pikipiki.
Pikipiki? Tuishazoea zinaenda sehemu fulani pikipiki boda boda. Mwakibete amefurahi jamani, piga makofi mengi. Mwakibete mbunge hoye. Haya, Mwakibete wanapata zimeanza kurudi saizi. Besi yangu, piga kidogo, piga kidogo, piga kidogo freestyle hapo hapo hapo. Ehe. Yuko makini. Rungo hiyo. Mama. Huyu mama hapo anaonekana mbabe huyu. Kikundi chake wanamnyanyasa huyu. Mcheke alivyo tu. Asante sana. Piga. Haya. Sema wapiga picha wetu kama imekaa sawa hapo. Haya, asante.
Watu waliocheza ngoma ya Njisi kutoka Busokelo, hawa na vijana wengi zaidi waliokuwa Bagamoyo, na nimefurahi kwamba angalau wameshinda, wamekuwa mshindi wa pili. Sasa zawadi ya ziada ni kwamba watu walete maombi Tulia Trust ili tuweze kuwapeleka Bagamoyo wakasome na warudi huku wafundishe wenzao wafanye vizuri kwenye tamasha la mwakani. Maana hatujui, labda mwakani tutapata mfadhili atakayeleta magari hapa. Safari hii tumepata pikipiki. Tunashukuru sana ubalozi wa China kwa kutuwezesha kuwapa zawadi washindi wa kwanza za pikipiki. Sasa niwaombe, kwa sababu pamoja na mambo mengine, tamasha hili lengo lake ni kuifanya ngoma kama kitega uchumi ama kama ajira. Sasa hizi pikipiki, jamani, mwe mnanisikiliza nyie washika pikipiki hapa. Pikipiki hizi mlizopewa ni kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kazi ili mwakani mtakapokuja hapa, kama mlikuja na uniform hapa mbele ambazo hazifanani na weupe na zinatakiwa kuwa nyeupe, mkaje na uniform zilizopendeza zaidi. Kama nilivyowaambia, ushindani ni mkubwa sana mwakani kuliko mwaka huu. Sawa jamani? Na mimi niseme kwa sababu na mimi mwenyewe natoka huku. Katika hali ya kawaida Nguo za kuchezea majaji wanaziangalia. Sasa kama unakuja hapa na jezi ya mpira na hapa hatuchezi mpira, hiyo ni shida kidogo. Kwa hivyo hizi zawadi mnazopata zisaidie kuboresha ngoma zenu, kuboresha maisha yenu, yatoke hatua moja kwenda nyingine. Kwa hivyo tuweze kuondokana na umaskini. Hilo ni lengo kubwa sana la hizi ngoma. Ndio maana tunasema liwaletee kipato, lakini liwatoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hayo yote hayatawezekana kama hamtazifanyia vizuri kazi zawadi mnazozipata. Washindi wote oye! Jana pia yalitolewa maelezo na mdau wetu Ndele Mwaselela kwamba watu watano ataweza kuwasomesha katika shule zake, lakini sasa shule zake ni za viwango, wale ambao watakuwa wamefaulu vizuri. Kwa hivyo sisi Tulia Trust tutapokea hayo maombi, tutayafikisha kwake, atachagua hao watu watano. Kwa hiyo wale ambao wana watoto ambao wako katika mazingira magumu zaidi, kwa kadri mtakavyokuwa mmeleta hayo maombi yenu, basi wataweza kuchukua zile nafasi tano zilizotangazwa jana hapa mbele. Kwa hiyo niombe mwenye MC, kama tunaelekea kwenye bao, mimi nimalize zoezi langu ili nisizungumze tena. Nichukue fursa hii kabla wananchi mliopata zawadi hamjatawanyika, niwashukuru sana sana uongozi wa wilaya ya Rungwe. Kwa namna ya kipekee kabisa wamefanya kazi nzuri, ndio maana wote tunaweza kukusanyika hapa uwanjani tukiwa na amani. Kuna maskauti mmewaona kila upande na wengine wako hapa mbele. Asanteni sana maskauti. Vyombo vya ulinzi viko hapa. Tunakushukuru sana mkuu wa wilaya, tunamshukuru sana mkurugenzi kwa kuwaruhusu wafanyakazi wake kuweza kufanya hili tamasha liende vizuri namna hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya huko hapa mbele, naomba hizi salamu uzifikishe na washukuru sana sana. Nafahamu wako watu wengi chini yako, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Das, huyu mkuu wa utawala ambaye alikuwa anakutana na vijana mpaka usiku ili kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri. Nawashukuru sana sana kwa hilo, na sikupata nafasi ya kuzungumza wakati tulipofanya fainali za mpira wa miguu na pete, na wenyewe mmefanya kazi nzuri sana, asanteni sana. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa wilaya na watumishi wenu wote kwa kazi nzito kabisa ya kuhakikisha tamasha linaenda vizuri, na naamini kwa kazi hii nzuri mnayoendelea kuifanya na kwa ahadi ya Mheshimiwa Naibu Waziri, mwakani tutakapokuja tutakuta pengine uwanja huu mambo yameshabadilika kabisa na tamasha litabaki hapa Tukuyu mjini oye! Sawa, baada ya kusema hayo, nawashukuru tena sana sana ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, jamani wifi zangu, sijui wako upande gani, wote wako hapo uwanjani. Nawashukuru sana wananchi wote. Nafahamu kila mmoja kwa namna moja ama nyingine tuna mahusiano. Kama hatukusoma wote basi tulicheza wote, kama hatukucheza wote tuliuza wote sokoni. Kwa hiyo kila mtu tuna undugu fulani. Kwa hiyo asanteni sana kwa kujitokeza.